Gisi mnavyojua kule tumetoka draw ya 1-1. Hivi tunaandaa mchezo wa pili wa kurudisha. Kwa sahihi kila nafikiri kwanza ni cha kwanza ni wachezaji wangu wote wako sawa, wako tayari kucheza hii mechi ya kesho Sunday, na tunakuja hapa kuangalia gisi tunaweza tukacheza gisi tumeona mchezo wa kwanza tuweze tubuke ushindi hapa Tanzania. Matokeo itakuwa muwanjani ndio hivyo tena, lakini tunakuja kutumika juu tuweze kuangalia kwa njia gani uwanjani gisi tumeona mchezo wa kwanza, tuangalie gisi tutaweza toa nasema 3 point hapa Tanzania, na itatokana ku gisi tumeandaa machi yetu kwa makubwa njo hayo. Mchezaji huyu amepata accident kwenye uwanja, lakini naweza kusema kwa sasa hii hatujakuwa na uhakika kama anaweza akakuwa uwanjani, lakini ndio hivyo tena, mpira kuna kuumia, ni accident imefika uwanjani. Tuwazie kama maisha kwanza yake itakuwa vizuri, lakini gisi nimeona uzito wa ile injury yake, naona kama inawezekana siwe ndani, lakini njoo hivyo tena. Nafikiria wachezaji wote ukikamata wachezaji kama 23, 25, kuna mmoja ataweza akajeruhiwa, lakini sio unasema kama huyu akitoka huyu atafuata. Kuna wengine wengi wanaweza wakarudisha nafasi yake. Na nafikiri kweli watajikaza tuweze kufanya vizuri. Wachezaji hawa wengine wanaweza wakaja pia mechi nyingine. Sisi tunafanya national team yetu ni mlango wazi. Leo tuweza kuwa uko vizuri, kesho uko vizuri. Akia tukuacha tunawatarishia wengine. Ndio maana nasema ni competition, wetu tunaona wako vizuri ndio tunaleta kupimana nguvu na wenzao. Kwa kweli mimi siwezi kusema kama mchezo umekuwa vibaya, tumecheza tukadraw, ndio maana ina uhakika gisi tumecheza Bujumbura. Wachezaji wangu wote ni wa professional, ni kazi yao. Inamaanisha kama popote tunacheza wakwata watu 100,000 watakuwa pale, wenyewe wachezi wanacheza ni 11 against 11. It's why I say kama tuikuja kucheza mchezo huyu sio juu. Ukiangalia mchezo wa kwanza michezo haifananagi. Ndio maana nasema kwa juu ya nini leo hakuna cha ugenini, hakuna cha kwenu. Kama mimi nakuzidi nakuzidi, kama unanizidi nakuzidi, na tuzoee kwa hiyo njia, na ndio maendeleo ya mpira wetu hapa East Africa. Tuzoee kupingana kwa ushindi na kwa gisi tumeandaa timu zetu. Kumbe sasa hiyo ina shida, tutapiganisha juu ya nini hapa hatuwezi toa ushindi, au juu ya nini Tanzania haiwezi toa ushindi kule kwetu. Itatokana gisi tumeandaa timu na gisi wameandaa timu. Kwa hiyo sasa ni kazi yao, ni kazi yetu ya kuweza kufanya vizuri kesho uwanjani.